Tabora, karibu Toronto.
Kwanza tujue kwamba vazi hili ni vazi la kiliturujia. Tunaposema la kiliturujia, maana yake limo ndani ya maazimisho, ndani ya misa takatifu. Kumbe atakapokuwa anaadhimisha misa takatifu ndipo atakapolivaa, na linavaliwa juu ya kazula. Hata livaa juu ya vazi jingine, labda kanzu, unaona, au akiwa anatembea mtaani na amevaa nguo za kikleri au za kipadri, hatavaa. Ile ni katika tu lile azimisho, kwa sababu katika lile azimisho ndio linaunganisha mengine yote, kwa sababu ni kutoka katika lile azimisho ndio tunapata nguvu pale ya kimwili, tunapata nguvu ya kufundisha, tunapata nguvu ya kiutawala, tunapata nguvu pia ya kutakasa. Kumbe atavaa ndani ya azimisho. Kumbe kwa mfano ameitwa na serikali au ameenda kwenye kikao chochote, hiyo haihusiani kabisa. Husiani ni ndani tu ya azimisho ndipo linapovaliwa. Kwa Tanzania naomba tu niseme kwamba ni mara nyingi sasa, imeshapita mara kadhaa. Tukumbuke kwamba kila askofu mkuu wa Metropolitan anavishwa ipalia, sio tu huyu kardinali. Maaskofu wakuu wote ukiwaangalia Mwanza, Songea, Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma, wote wanapalia. Kumbe kila askofu mkuu anapoteuliwa, kama nilivyosema, ataenda Roma kuchukua kutokana na utaratibu wa Baba Mtakatifu Francis alivyoweka, atarudi katika eneo lake, atavishwa jimboni. Kwa hiyo halijafanyika, sio kwamba linalo linafanyika mara ya kwanza, ila tu limeshafanyika maeneo mengi. Kusema tukio hili la Jimbo Kuu Katoliki Tabora linaonekana kuwa na upekee sana kutokana na matukio ambayo yamefululiza na nafasi ambayo askofu wetu mkuu Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa kuipata, kwa sababu imeenda kwa matukio. Kwa hiyo kila kitu macho yamekuwa akiangazia Tabora, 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 Tabora. Wewe angalia, ameteuliwa tu kuwa mwandamizi. Siku hiyo tumeazimisha kama mwandamizi, basi siku ile ambapo tulikuwa tunafanya sherehe ya hija ya Bikira Maria wa Fatima kitaifa ilifunguliwa hapa Tabora tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka jana. Siku hiyo hiyo Baba Mtakatifu saa 6 akamtangaza kuwa kardinali. Sasa ile tukio likaleta hamasa nyingine tena. Sasa kwa hiyo watu wakashangaa, ameteuliwa kuwa mwandamizi. Baada ya muda tena sasa hivi ni kardinali. Alafu baadaye kutakuwa na tukio la yeye kuchukua madaraka. Inakuwaje sasa? Kwa hiyo limemweka katika nafasi ambayo kwa kweli amekuwa ni wa kipekee mno. Amekuwa ni wa kipekee. Kwa hiyo kila tukio likitokea linaonekana kama ndio la kwanza, lakini kwa kweli sio la kwanza. Limeshafanyika kwa maaskofu mbalimbali wa majimbo makuu ambao basi waliopo Tanzania na nchi zingine kiulimwengu. Kwanza tujue kwamba hii palia inatengenezwa kwa sufi, na sufi tunafahamu ni manyoya ya kondoo. Sasa kama huku tuna kondoo na tunatengeneza sufi, kumbe inaweza ikatengenezwa hata huku. Lakini sasa daima huwa kuna eneo maalum ambalo linafanya kitu. Ni kama vile unavyosema kutengeneza pesa. Sio kila mtu anaweza akaona kiwanda cha kutengeneza pesa, kwa sababu lazima uwepo mmiliki na anayetoa ithibati ya kwamba hii ni pesa sahihi na inayokubalika. Na ndio maana kuna pesa zinaitwa bandia kutokana na hilo. Kumbe sasa eneo maalum ambalo kwa kweli kimapokeo bado ni Roma. Na hii inatengenezwa siku gani? Inatengenezwa tarehe 21 mwezi wa kwanza. Kila tarehe 21 mwezi wa kwanza palia zinatengenezwa. Zinatengenezwa kwa nini tarehe hiyo? Tarehe hiyo ni sikukuu ya Mtakatifu Agnesi. Kwa sisi tukisema kwa Kiswahili Agnesi, lakini tukilisema kwa Kilatini ni Agnus, au kwa jina jingine tukiliswahilisha ni Anyesi. Sasa siku hiyo tarehe 21, neno Anyesi linalotokana neno la Kilatini Agnus, maana yake ni kondoo. Sasa kwa sababu ni Agnus, mwana kondoo, kumbe sasa siku hiyo ndio ikateuliwa rasmi kwamba iwe ni siku ya kutengeneza hizi palia na kuzibariki. Kwa zinatengenezwa siku hiyo na kuzibariki, zinawekwa. Sasa maaskofu watakaokuwa wameteuliwa mwaka huo sasa, kabla hiyo tarehe sasa au baada yake, kumbe sasa ndio sasa wataenda Roma. Sasa ni siku ile ya mkesha, yani tarehe 28 kuelekea tarehe 29, kwa sababu nimesema wanavishwa tarehe 29 mwezi wa 6 kila mwaka. Sasa na kwa sababu sasa hivi hawavishi tena, wanapewa, wanakuja kuvishwa majimboni mwao kwa tarehe yoyote ile iliyokuwa imepangwa jimboni, basi ile tarehe kabla ya siku hiyo tarehe 29, hizi palia zote zinabebwa zinapelekwa kwenye kaburi la Mtakatifu Petro. Kwa hiyo zinawekwa pale juu, zinalala usiku mzima. Kesho yake sasa ndipo zinaenda kuchukuliwa, alafu ndio sasa zinakuwa zimeshapangwa kwa ajili ya kila askofu aliyepo pale mkuu kupewa. Kwa nini inafanyika hivyo? Kwanza ni kama vile Unajua mtu anaweza kawa na marashi labda kusema marashi yake mazuri haya, unamgusa ili na wewe unukie, au tunavyosema kwamba ukiwa karibu na uwaridi lazima unukie. Sasa kumbe wanayaweka pale kuonyesha kwamba yanapata baraka ya Mtakatifu Petro moja kwa moja, hiyo moja, yanapata ile harufu na muunganiko kuonyesha kwamba hawa wanaovishwa wanaunganika moja kwa moja na Baba Mtakatifu katika uhalifu wa nani? Wa Mtume Petro. Kwa hiyo kumbe ndio hiyo, kumbe inatengenezwa kwa sufi ambao ni manyoya ya mwana kondoo. Hiyo tarehe 21, sikukuu ya Mtakatifu Agnesi ambaye ndio sikukuu ya mwana kondoo kwa jina hilo, na kuvishwa hiyo tarehe 20, kupewa tarehe 29. Neno langu kubwa kwa kweli, sisi Wakristo wa Katoliki, matukio haya ni matukio ya kiishara. Na tunaposema matukio ya kiishara maana yake ni nini? Ni ya kiishara kwa maana kwamba unaona kitu kwa macho, lakini ile maana ya kiroho hauioni moja kwa moja. Kumbe ile ni nguvu ya Mungu mwenyewe, kwamba Mungu amependa kuwakabidhi wanadamu uongozi, kuwakabidhi madaraka, kama vile alivyotuumba akatuambia tutunze bustani, tulime, tutunze mazingira, tujipatie chakula. Lakini hapo akasema zaeni mkaongezeke, kwa sababu Mungu angeweza kuendelea kutuumba kwa namna anavyoweza, lakini akasema viumbe waendelee kuzaa, waendelee kuumba kwa namna ambayo mimi nawapa nguvu. Kumbe maana yake ni kwamba hili jambo linabeba hali ya kinje na kindani, hali ya kiroho na ya kimwili. Kwa hiyo walione hivyo, ni nguvu ya Mungu iko hapo, hiyo moja. Lakini mbili, tukio hili kwa kweli lina lengo kubwa moja, kama nilivyosema, ule umoja na ushirikiano kati ya askofu wetu, mchungaji wetu na sisi. Na hivyo tunahitaji kwa kweli kuwa na ushirikiano na mshikamano katika kutangaza habari njema. Mlei atimize wajibu wake katika kutangaza habari njema na katika kulitegemeza kanisa. Mtawa atimize wajibu wake katika maisha yake ya wakfu na katika kuendelea kulitegemeza kanisa kwa namna yote, kwa sala zake na majitoleo yake. Padri ambaye ndio mkleri, ambaye ndiye kuhani, aendelee kusimamia wajibu huo, ili sasa katika majukumu aliyopewa, akiongozwa na askofu, akiwa mtiifu, akiwa mwaminifu, akiendelea kufata miongozo ya askofu, basi utajikuta kwamba tunaenda vizuri, tunalisimamia kanisa vizuri ambalo waliokabidhiwa wao wa kwanza tunashirikiana nao, na Mungu anaendelea kutubariki na kufanya basi tuendelee kuwa na umoja. Kumbe kikubwa tudumu katika umoja, mshikamano na ushirikiano na kuendelea kujitolea bila kukata tamaa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.